Anasema ikhtalafa alulamau, wametofautiana wanachuoni fi hukmi salati ala aljanazati fi almaqbarati. Hapa sasa ndio tunakuja kuhusiana na hukumu ya kuswali swala ya jeneza katika makaburi. Je, vipi swala hili? Qaulani mashhurani, kuna kauli mbili ambazo zimetangamaa zaidi, ni maarufu zaidi, na utakuta baadhi ya misikiti katika maziara mengine, yani katika makaburi mengine kule kule katika makaburi Mava pia ndani mna msikiti kama nini Kwerekwe na hisi, sio mna msikiti ndani yake, au makaburi ya Kikoani Mombasa Kenya, utakuta pale mna msikiti ndani ya maziara, pia mna msikiti ndani ya makaburi. Sasa vipi hapa kuna yani ule msikiti katika makaburi kama hivyo nilivyotoa mfano, au tukaamua tu lile jeneza tukalichukua tunaenda kulisalia wapi? Kule makaburini, hala hata kama hakuna nini, hakuna msikiti. Umefahamu? Swala jingine pia, msikiti ambao hauko katika makaburi, lakini uko huku nyumbani kwetu katika miji, lakini ndani yake huo msikiti asili una nini? Una makaburi. Anasema minhum man qala, wako miongoni mwao wanachuoni ambao wamesema anna salata ala aljanazati fi almaqbarati muharramatun la tajuz. Wako baadhi ya wanachuoni waliosema kuwa sala, hakika ya sala katika swala ya jeneza katika makaburi, mnaita mava au makaburi maziara, hili jambo la haram, haifai. Wa ilayhi dhahaba jama'atun min alhanafiyati walmalikiyya, na juu ya kauli hii au kwenda kwa kauli hii, msimamo huu ndio ameenda kundi kubwa la madhhabi ya al-Ahnaf Hanafia, kadhalika al-Malikiyya. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, kadhalika hiyo ndio madhhabi ya nani? Madhhabi ya Shafi'iyya. Wa haifai, kumbe madhhabi yetu pia, lakini hatuijui, haifai. Kadhalika wa riwayatun, na ni riwaya fi madhhabi al-Hanabila, katika madhhabi al-Hanabila. Maana yake riwaya huenda al-Imamu Ahmad ana kauli mbili katika hizo. Wastadallu bi'umumi al-ahadithi alwaridati, na wametolea dalili, wastadallu, wakatolea dalili bi'umumi al-ahadithi alwaridati, kwa ujumla wa zile hadithi ambazo zilizokuja fi nahi ani salati fi almaqbarati, kuhusiana ambazo hadithi hizo zikielezea katazo au makatazo ya kuhusiana na kuswali katika makaburi. Ka hadithi Abi Sa'id, mfano hadithi Abi Sa'id qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ardu kulluha masjidun, ardhi yote ni nini? Ni msikiti. Maana yake maneno haya, yani ardhi yote tasluhu lis-salah, yani inafaa au inasili kufanya nini? Lis-salah, kwa ajili ya sala. Illa al-maqbarata, isipokuwa makaburi, walhammam, na vyoo, itakuwa hiyo haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema humo msiswali. Kadhalika wakatolea dalili wa hadithi Anas radhiyallahu anhu, au na hadithi ya Anas radhiyallahu anhu pale aliposema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an yusalla baina al-qubur, amekataza au alikataza Mtume alayhi salatu wassalam kuswaliwa baina ya makaburi, ikawa watu waenda kuswali, akakataza. Wa hakadha jaat al-ahadith wal athar, na hivi hivi ndio zilivyokuja hadithi na athari nyingi ani sahabati, kutoka kwa masahaba, allati ambazo tadullu ala man'i anil janazati fil maqbarati, ambazo zinajulisha makatazo na mazuio, ala man'i yani kuzuia na makatazo kuhusiana na kuliswalia jeneza katika makaburi. Lakini jaat ba'd al ahadith, hapo watakuwa wameshamaliza, anaelezea mambo mengine sasa. Lakini zimekuja baadhi ya hadithi allati ambazo tadullu ala jawazi, ambazo zinajulisha juu ya kufaa wa mashru'iyyati salati aljanazati, na kuwekewa sheria sala ya jeneza fil maqbarati, katika makaburi. Kwa kuna kauli ngapi? Kauli mbili. Kauli ya kwanza haifai kuiswali sala ya jeneza katika nini? Makaburi. Kauli ya pili anasema inafaa. Hadha alqaulu athani, hii ndio kauli ya pili ya kufaa. Wa huwa qaulun, nayo ndiyo kauli inda alhanafiyati walmalikiyya, ndio kauli ya alhanafiyya walmalikiyya. Wa huwa almadhhabu inda alhanabila, na hii ndiyo madhhab mbele ya wanachuoni wa alhanabila. Wa ilayhi dhahaba aldhahiriyatu, na Kuendea katika kauli hiyo, msimamo huo ndio msimamo wa Dhahiria, wa huwa alqaulu arrajih, na hii ndio kauli yenye nguvu fi hadhihi almas'alati, katika masala haya insha Allah. Kuwa vipi? Anna as-salata ala aljanazati fi almaqbarati jaizatun, kwa hakika sala katika makaburi ni jambo ambalo lenye kufaa. Akatoa dalili. Awalan, dalili ya kwanza, li fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu salla ala almayyit, alimswalia maiti fi qabrihi, katika kaburi lake. Makumbuka nyinyi kile kisa cha yule mama alikuwa akifagia wapi? Msikitini. Alipouliza akaambiwa tayari alikuwa ameshazikwa yule. Wa huwa fi almaqbarati, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali hiyo swala hiyo yuko katika makaburi. Kama jaa dhalika fi hadithi Ibn Abbas, kama ilivyokuja jambo hilo katika hadithi Ibn Abbas wa Abi Hurairata na Abi Huraira wa Anas na Anas wa ghairihim, na wasiokuwa hao. Ahadithu sahihatun, hadithi sahihi. Wa hiya adillatun wadihatun, nazo ni dalili za wazi kabisa. Ala jawazi salati aljanazati fi almaqbarati, juu ya kuhusiana na kufaa kuswali swala ya jeneza katika makaburi. Imeeleweka? Tunazungumzia swala ya jeneza jamaa, sio swala ya kawaida. Swala ya faradhi haifai, haram. Swala ya jeneza ndio tunazungumza. Wa anna almaqbarata mahallun lis-salati, na kuwa hakika makaburi ni sehemu ya swala ala almayiti, juu ya maiti. Sawaun kana fi qabrihi, sawa sawa ni mamoja yuko katika kaburi lake, am kharijihi, au yuko nje ya kaburi. Maana yake tukamswalia pale pale makaburini, au yuko tayari ameshazikwa, wewe ulikuwa huko kufika, pengine mzee wako ameshazikwa, bwana ameshazikwa, yafaa kufanya nini? Ukasimama pale katika kaburi ukafanya nini? Ukamswalia, yuko ndani ya kaburi, haina shida, inafaa. Wala usihimize watu na kuokera watu, nisubirini kwanza mimi, msimzike huyo mtu kafariki pengine saa 7 leo, wasubiriwa hajazikwa kesho magharibi. Hatukusubiri. Haya, siko radhi na nyie, naachia radhi. Haya, tuachie radhi, lakini tunaenda kumzika sisi, kwa sababu wewe ukija humsaidii chochote huyo, lakini sisi tunaenda kumzika. Sasa mimi nataka nije nimswalie, waje umswalie, utakuja kumswalia huko makaburini. Mimi naona kwani wewe alipokuwa akiumwa uko wapi? Hem, tuachie bwana, wakata simu enda kumzika. Sawa. Akija pale na hasira zake akamwambia baba, sikiliza, makaburi yale pale nenda kumswalia. Si aachwe maiti ahangaike kwa sababu ya mtu mmoja ati atoka Dar es Salaam. Haachwi maiti, atakwenda kuzikwa. Kwa hiyo jambo liko hivyo, inafaa sawa nje ya kaburi au ndani. Hadha alfi'lu min nabii sallallahu alaihi wasallam, hiki ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takhsisun linnahi ani salati fil maqbarati, yani kuikhsisha katazo kuhusiana kuswali katika makaburi ni swala nyingine, lakini lile katazo haliingii hapa la kuswalia katika swala jeneza. Qala Ibn Hazm, amesema al-Imam Ibn Hazm baada an saqa al-ahaditha, baada ya kushakuleta ndo saqa, manake ile sarada akaziweka ni kwa mpangilio mzuri kuzitiririsha pale hadithi nyingi fi nahi ani salati, kuhusiana katazo kuswali fi maqbarati, katika makaburi. Qala, kisha akasema wa kullu hadhihi al-athari, na kila hizi hadithi ambazo zimekuja haqu ni haki. Fala tahillu salatu haythu dhakarna, wala haisihi wala kufaa, haifai sala namna zile sehemu ambazo tumezitaja, illa salata aljinazati, isipokuwa swala ya jeneza. Fa innaha tusalla fil maqbarati, hakika basi jeneza hilo au swala hiyo inaswaliwa katika makaburi. Msimamo wa nani? Adh-Dhahiria, kwa sababu Imam Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Muhalla fi al-Athar ameyatetea sana madhhabi ya Dhahiria, na yeye ndio mtetezi wa madhhabi haya. Kwa hiyo huo ndio msimamo wao. Naam, tayib. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa Dhahiria na msimamo wa wanachuoni wengi. Kwa kuendelea anasema kadhalik aidan, kadhalika hivyo hivyo, min aladillati, katika dalili ni fi'lu salafi salih, ni kitendo cha wema waliotangulia, min as-sahabati wat-tabi'in, katika masahaba na tabi'in wamefanya, wamesalia jeneza katika makaburi. Faqad rawa Nafi', kwa hakika amepokea al-Imam an-Nafi' rahimahullah, qala, amesema Na huyu ni tabi' min at-tabi'in, anasema sallaina ala Aisha, tulimsalia mama Aisha wa Ummi Salamata, na Ummi Salama, wasata al-Baqi'i, katikati ya makaburi ya al-Baqi', pale katikati tulimswalia mama Aisha. Kadhalika na Ummu Salama tuliwasalia pale baina alquburi, wasata albaqi baina alqubur, katikati ya Baqi baina ya makaburi tuliwasalia. Qal, akasema wal imamu yawma sallaina, na akasema na imamu siku ambayo tuliwasalia hawa ala Aisha, au siku ambayo tuliomsalia mama Aisha, Abu Hurairata. Chukua hiyo historia, as-sahabi al-jalil Abu Huraira ndo alikuwa imamu, jeneza la mama Aisha lilisalia yeye. Utukufu juu ya utukufu, kwa sababu Abu Huraira ndio katika wale watu ambao waliopokea hadithi kwa wingi, na bali ndio afqah, yeye ndio mwenye fiqhi zaidi katika hadithi na ndio alipokea hadithi nyingi zaidi. Kwa hiyo alimsalia yeye. Wa hadhara dhalika Ibn Umar, na akalihudhuria jambo hilo la kumsalia mama Aisha Ibn Umar, na ilikuwepo. Hadhihi al-athar, athari hizi dhakaraha Abdul Razzaq, amezitaja al-Imam Abdul Razzaq As-San'ani fi musannafihi, katika kitabu chake Musannaf Abdul Razzaq, bi asanida sahihatin, kwa isnadi ambazo ni sahihi. Waqala Ibn al-Mundhir, na akasema al-Imam Ibn al-Mundhir, wa kana Umar ibn Abd al-Aziz yaf'alu dhalik, na ilikuwa Umar ibn Abd al-Aziz akifanya hivyo. Fahadha fi'luhu ithnain, hivi hichi ni kitendo cha wawili, min kibari sahabati, kutokana na masahaba wakubwa ambao ni Aisha wa Ummu Salama na Ummu Salama walifanywa hivyo, Abu Hurairata wa Ibn Umar, na Abu Huraira na Ibn nani? Ibn Umar. Kwa mama Aisha na Ummu Salama walikuwa wameshafariki wawili hao. Kadhalika wawili sahaba Abu Huraira na Ibn Umar, wao ndio waliokaa nani? Abu Huraira ameswalia na Ibn Umar yupo, na wote hawa ni katika wale waliopokea hadithi zaidi, mama Aisha, Abu Huraira na nani? Ibn Umar, katika wanachuoni wakubwa masahaba, miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa kisahaba. Asema Abu Huraira wa Ibn Umar hadara as-salata, Abu Huraira na Ibn Umar walihudhuria sala ala Aisha, kwa mama Aisha, wa ala Ummi Salamata, na Ummi Salama, wasata al-Baqi' baina al-qubur, katikati ya al-Baqi, makaburi ya Baqi pale Madina, katikati ya makaburi. Fi'lu ithnaini min kibari sahabati, kitendo cha wawili katika wakubwa katika masahaba. Wa fi'lu al-khalifati min khulafai al-muslimin, na kitendo cha khalifa miongoni mwa khalifa wa Kiislamu ambaye ni nani? Umar ibn Abdul Aziz. Baadhi yao muita al-khalifatu itakuwa ngapi? As-sadis. Lakini wengine wanapinga jambo hili, wanasema si khalifa bali yeye ni kiongozi katika uongozi bora tu. Wengine muita al-khamis, manake muita as-sadis ukimuingiza na nani? Al-Hasan. Haya, wasahabatu sallu ala janazati ummi almu'minin, na masahaba lilisalia jeneza la mama waumini ambaye ni Aisha, wasata alquburi bilbaqi', katikati ya makaburi, katika makaburi maziara ya albaqi'. Walam yunqal an ahadin min as-sahabati, wala haijanukuliwa na kupokelewa kutoka kwa yeyote katika masahaba, mimman hadhara dhalik, katika wale ambao walihudhuria mazishi hayo au jambo hilo, halijapokelewa lolote nahyun, katazo, kama kuna sahaba likataa jambo hilo, au mukhalafatu, au kulikhalifu jambo hilo, kwa sababu qawlu sahabiyin hujjatun in lam yukhalif, kauli ya sahaba ni hoja itakapokuwa haijakhalif. Kadhalika kitendo chake, maana yake ile a'malu ahli almadina, matendo yale ya watu wa Madina. Kadhalika hawa ni masahaba, hakuna wote wale wapinga jambo hili. Fahuwa iqrarun mimman hadara bil jawaz, na hili jambo hili basi itakuwa ni ile kukiri kwa yule ambaye aliyehudhuria, itakuwa amekiri katika bil jawaz, kwa jambo hilo linafaa. Lao ndiko halifai, masahaba ndio wapinga masahaba wenzi wao. Hadha huwa arrajihu, na hii ndio kauli yenye nguvu fi hadhihi almas'alati, katika mas'ala haya, as-salatu ala aljanazati, swala ya jeneza, fi almaqbarati, katika maziara.
Mustathnatun minan nahi, sala hii ya jeneza katika makaburi mustathnatun, ni yenye kuvuliwa, inafaa. Minan nahi, imevuliwa katika katazo, ani salati fil qubur, kuhusiana na kusali katika makaburi. Kwa maana sala ambayo haifai ni ipi? Ya jamaa, sala gani? Sala ya faradhi peke yake. Haya, addu'a lilmayit, dua, kumwombea dua maiti. Jambo jingine sasa, inda alqabri, mbele ya kaburi, baada dafnihi, baada ya kushapumzika, mustahabun, jambo hili lenye kupendekezwa. Inda jamahiri alulama, mbele ya wanachuoni wingi, jumhuri ulama. Sasa jamahiri ni jamu ya jumhur, wanachuoni wingi wamekwenda hivyo kwa jambo hili lenye kupendekezwa. Kadhalika alistighfaru lilmayit, na kumwombea msamaha maiti, inda alfaragh, baada ya kushakumaliza kuzika, min dafnihi, baada ya kumaliza kwake kumzika. Kadhalika sualu tathbit lahu, kumwombea tathbit, yani qauli thabit yeye. Lihadithi Uthman radhiyallahu anhu qala, kwa hadithi ya Uthmani Allah miradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha faragha min dafni almayyit, pindi anapomaliza kumzika tu maiti, waqafa alayhi, anasimama pale pembezoni mwa kaburi lake. Waqala, alikuwa anasema Mtume alayhi salatu wassalam, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha, muombeeni msamaha ndugu yenu. Wasalu, pia ngoja, wasalu yote sawa. Wasalu lahu tathbita, na muombeeni yeye nini? Qawli thabit, alqawlu thabit, muombeeni thabati. Fa innahu, hakika yake yeye sasa hivi, fa innahu, basi hakika yake yeye, alana, sasa hivi muda huu, yusalu, anaulizwa. Kwa takiwa tumuombee qawlu thabit. Ndio Allah asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kwa pale alqawlu thabit, kama al-Imam al-Baghawi rahimahullah na wengineo katika al-mufassirun wanasema ni pale katika, yani fil akhirah, manake ai inda al-qabr, pale katika maisha ya barzakh, takiwa tumuombee dua. Kwa hiyo utasemaje pale? Kama ni mwanamume utasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabithu bilqawli thabit. Kiasi cha dakika kadhaa tuondoke, wala haijathibiti mambo mengine tena, sijui atakuja nani, atakuja malaika hivi ali. Tumuombeeni kila mmoja kivyake vyake, kisha tuondoke. Anasema fayadullu ala mashru'iyyati ad-du'a lilmayyit. Hadithi hii basi inajulisha juu ya kuwekewa sheria na uhalali wa kufaa kumwombea dua maiti inda alqabr, mbele ya kaburi pale. Alistighfaru lilmayyit, kumtaka msamaha au kumtakia msamaha maiti. Kadhalika sualu tathbiti lahu, kumtakia alqawlu thabit yeye, liannahu, kwa sababu yake yeye, yusalu alana, anaulizwa sasa hivi. Meleka almayit wa huwa ahwaju ila dua, na maiti yeye ni mwenye kuhitajia zaidi. Ahwaj ni mwenye kuhitajia zaidi, ana haja zaidi ya dua kuliko kitu chochote pale. Kwa takiwa tumuombee dua, lakini tufanye yale ambayo yamethibiti, wala tusizue. Kila mmoja asome kwa binafsi yake, basi amwombee dua kwa kiasi, pengine dakika moja dakika mbili, kisha watu watawanyike warudi majumbani, wala hakuna chochote baada ya hapo kilichothibiti. Hapa tutafikia hapa kwa sababu ndio nukta itakuwa vizuri. Ataelezea mas'alatun ukhra, mas'ala mengine, hukmu talqini almayyit fi qabrihi ba'da ad-dafn. Na haya ni mambo nyeti sana, takiwa tufike hapa. Masala ya talqin, kumfanyia talqini maiti katika kaburi lake. Vipi masala haya yakoje? Wanasemaje maulama wetu wa Kishafi, Hanabila na wengineo? Tutakuja kuona katika darsa nyingine insha Allah taala biidhnillahi karim. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.